Jijini Mwanza ambapo mtu mmoja mkoani Mwanza amemuua baba yake na dada yake kwa kuwachoma kisu katika maeneo mbalimbali ya miili yao na wananchi kumshambulia kwa mawe na kisha naye kufariki dunia. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Muliro Jumanne Muliro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Nayo taarifa ya vifo vya watu watatu ya kuhuzunisha limetokea tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 9 mchana maeneo ya Nyasaka B, ambapo mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Richmond Bennett Karenga mwenye umri wa miaka 32 alimuua baba yake na baadaye kumuua dada yake kwa kuwachoma kwa kisu maeneo mbalimbali ya miili yao. Kwanza alimchoma kisu babake ambaye amefahamika kwa jina la Bennett Mchuranabo. Huyu alikuwa na umri wa miaka 66, lakini inadaiwa kuwa alikuwa ni mchungaji wa kanisa moja lililofahamika kama Kanisa la Yesu lililopo maeneo ya Buhongwa kwenye wilaya ya Nyamagana. Baada ya kumuua baba yake, alimuua dada yake kwa kumchoma vile vile kwa visu, aliyefahamika kwa jina la Renata Bennett Karenga. Huyu alikuwa na umri wa miaka 42, lakini pia alikuwa ni mkazi wa Nyasaka B. Mtuhumiwa huyu amejulikana kwa jina la Richmond Bennett mwenye umri wa miaka 32 ambaye alikuwa akikaa nyumbani kwa baba yake ambapo pia dada yake alikuwepo. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa kijana huyu hakumaliza masomo yake katika chuo kikuu cha Kampala ambacho kiko Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Alirudi nyumbani na tangu amerudi amekuwa akiishi katika mazingira ambayo yalikuwa hayaeleweki na kuwatia hofu ndugu na wazazi wake kabla ya kutokea kwa tukio hili. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa baada ya kutenda tukio hilo na makelele kusikika katika nyumba hiyo, wananchi walijitokeza na mtuhumiwa alitoka nje akaendelea kuwatishia wananchi wengine kuwachoma na visu, lakini walimrushia mawe mdhibiti na polisi wakaongeza nguvu wakamkamata, lakini alikuwa kwenye hali mbaya, akikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, na kabla hajapatiwa matibabu alipoteza maisha. Uchunguzi zaidi juu ya tukio hili unaendelea ili kuweza kubaini nini kilikuwa ni chanzo halisi cha tatizo hili. Lakini kwa kifupi, mtuhumiwa ambaye alistahili kuchukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa mtiririko wa tukio amepoteza maisha. Jeshi linaendelea kuchukua tahadhari ya kusimamia mifumo yote ya kuzuia vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kufuatilia kwa karibu mienendo na taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa na wananchi. Lengo ni kujikita katika kuzuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kupambana. Kupambana itakuwa ni hatua ya mwisho ya jeshi la polisi katika kuimarisha swala la usalama katika mkoa wa Mwanza.
Nao mashuhuda wa tukio hilo walikuwa na haya ya kusema.
Nimepita natoka shule mara moja hapo, nikamkuta ana maganda ya ndizi huyu mamake na huyu mtoto. Baada ya kupita mwambiaje tujiandae twende kanisani. Akasemaje, mimi napikia chakula cha baba naumwa. Nikimaliza kupika chakula cha baba, napika chakula cha watoto nisonge ugali, alafu twende ibadani. Nikasema haya. Akasema njoo hapa mlangoni sasa ili nidumbukize hizi ndizi za mzee. Nikasema sawa. Nikamwambiaje na huyu umbwa? Akasema umbwa nimepewa na jirani hapo chini. Yani muda huo huo akatoka kakake ndani amefunga kitambaa chekundu kwenye mkono. Niko hapo mlangoni, akaniambia wewe mama toka hapo, toka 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 sasa hivi. Si mimi nikakimbia sasa nikatoka. Yani nafika pale kwenye pembe ya nyumba akafunga geti. Ile anafunga geti, nasikia anafunga geti, nasikia yule binti analia baba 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 njoo. Nageuka nyuma kuchungulia dirishani, namuona baba yake anatoka chumbani kwenda sebleni. Sasa mimi nikadhani labda ni masuala ya kawaida ya ugomvi, wataachana. Yaani ile nakimbia kama hatua 20 kwenda kwangu. Nasikia watu wanapiga kelele, ameua, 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 ameua. Kuja kurudi. Ndio anasema huyu hapo kakimbia, kakimbia. Kurudi kwa nakutana na maiti kwa pale jalalani moja. Alafu muda huo huo akatokea chini tena anapanda kurudi nyumbani. Ndio kufunga geti. Akajifungia geti na mtoto yumo ndani.
Florida Care. Tulikuwa tumo ndani tunakula. Ndio akawa amekuja jirani hapo akafika akasema, "Malista, amkeni kuna tukio huku." Akamwambia, "Bana, hata ndo tunaanza kula, kuna tukio gani?" Akasema, "Hamna, ni tukio la muhimu, amkeni." Basi mimi nikawa wa kwanza kunyanyuka pale, tukakimbizana na huyu baba. Kamuuliza kuna tukio gani? Akasema njooni huku kwa mzee Bennett kuna tukio. Tukaja naye mpaka hapa, kufika kwa mkuta huyu dada tayari ameshakufa. Baadaye kidogo watoto wakasema huyu yuko anakimbia, ndo tukazunguka kule barabarani kwenda kumwangalia naye kimbia. Tukafika kwa mkuta huyo kijana ndo anateremka sasa.
Anateremka kwenda kule chini. Basi kashika mawe mikono miwili hivi, kaanza kuambia watu, jamani tupigeni kelele, kaanza kupiga kelele mwano, lakini watu wakawa hawamsogelei, wanasema ana visu, ana visu. Tukateremka naye mpaka kule chini. Tunapiga mwano. Tumeenda naye mpaka pale chini kwa mzee Stima. Sijui akajifikiria labda kule mbele anakoenda naweza nikapata msaada wa watu wakamshambulia, ikabidi asimame. Alivyosimama na mimi nikasimama. Huku napiga kelele, nimeshikilia mawe. Akarudi, akaanza kurudi na mimi nikaanza kurudi naye kinyume nyume hivi, anarudi hivi na mimi nasogea hivi, tunarudi naye, tunarudi naye huku napiga kelele, jamani wanaume si mko hapa mmesimama, situmponde hata mawe. Ana kisu huyu, ana kisu, akanyanyua mikono hivi. Walivyosema ana kisu, akanyanyua mikono hivi akafanya hivi. Tukaja naye mpaka hapa, alipofika hapa ndo akaingia ndani.
Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi, amin. Kutoka kule Mwanza na sasa tuelekee kule Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwepo kwa serikali ya kitaifa ni moja ya nguzo muhimu iliyochangia kuwepo kwa amani Zanzibar mara baada ya kumalizika uchaguzi mkuu. Faruk Karim na taarifa zaidi.
Dr. Mwinyi ametoa nasaha hizo wakati akihutubia kwenye ufunguzi wa mkutano wa pili wa kimataifa unaozungumzia masuala ya amani unaokutanisha viongozi wa dini ambao wadau mbalimbali wa nje na nchi hapa nchini wanahudhuria. Amesema hali iliyopo sasa Zanzibar ni moja mfano ambao uchaguzi umemalizika na hakuna migogoro wala mivutano.
Umefanyika wakati mwafaka ambapo nchi yetu imefanikiwa kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika hali ya amani. Baada ya uchaguzi, tumeunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kuendeleza na kudumisha hali ya amani, umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Zanzibar.
Dr. Mwinyi amesisitiza nchi kuwa na utulivu na kuwasihi wananchi kuipenda nchi yao na kuacha kulalamika na kudharau misingi hiyo ya kujenga amani kwa vile ndio njia pekee ya kuleta maendeleo.
Na kuhimizeni washiriki wa mkutano huu mtoe michango na uzoefu wenu katika kulinda amani kwa kutegemea uzoefu na taaluma zenu. Imani yangu ni kwamba maazimio yatakayopitishwa katika mkutano huu yatakuwa ni mchango mkubwa katika juhudi zetu za kulinda na kudumisha hali ya amani hapa Zanzibar.
Mapema makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad akizungumza kwenye mkutano huo alisisitiza umuhimu wa wananchi kujenga misingi hiyo ya amani.
Maridhiano ni kama mtoto, anahitaji kulelewa. Tushaanza mtoto, kazi yetu sasa ni kumlea huyo ili vizazi vyetu vije virithi hili ambalo tumelifanya na kuhakikisha kwamba Zanzibar kwa milele itakuwa ni nchi ya amani.
Taifa na kimataifa waliweza kuchangia kwa hoja mbalimbali, wakiwemo mabalozi kutoka nchi za nje wa jumuiya za Ulaya, pia marafiki wa Zanzibar kutoka nchi za Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya na Tanzania bara.
Imani kuwa tutafika. Nawatakia kila la heri kwenye safari hii ya kihistoria.
Imani kamili kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliyojengwa na misingi tele kutoka nyumba kuu, uwezo wenu Mheshimiwa Rais utajenga Zanzibar.
Kutoka Pakistani Zanzibar.